Msikilizaji, karibu tena Visimulizi, na tunaendelea na simulizi ya mwanadada Pamela, na leo nimekuja na sehemu ya 4, sehemu ambayo kidogo imechelewa kwa sababu mwandishi naye hakuwa amemalizana nayo, lakini pia nakuahidi kwamba tutamaliza chap chap ili tuendelee na simulizi zingine, na tuna simulizi yetu pale ya Dada Chichi, pia tutaenda nayo mdogo mdogo mpaka tutamalizana nayo. Lakini msikilizaji, nivumilie tu jamani, tutaenda sawa. Naomba nikuahidi tu kwamba tutaenda sawa na kila kitu kitakaa sawa. By the way, nilipata kifungo cha miezi 3 ambacho kifungo hicho kinaisha mwezi wa 4. Yaani kuanzia mwezi wa ya, kuna makosa ambayo yalipatikana kwenye channel yangu ambapo kifungo chake kitaisha mwezi wa 4, then tutakuwa sawa. Haya, karibu tuendelee sasa na sehemu ya 4. Basi bwana, katika sehemu ya 3 tuliona namna ambavyo Pancras alifikia hatua mbaya sana ya mazoea kwa Pamela, mke wa mtu, na mara ya mwisho kabisa alimtumia ujumbe mzito sana wenye maneno mabaya mno, tena muda ambao ulikuwa ni usiku. Pamela alikuwa kamaliza zake kuomba, anaongea sasa na mume wake. Tusikilize sasa kiliendelea nini baada ya hapo. Pamela anasema kwamba haraka niliufuta ule ujumbe. Nilikuwa natetemeka sana mimi. Ndio kwanza nimetoka kumuomba Mungu, alafu nakutana na vitu kama hivyo. Vipi mume wangu ndo anakutana na ujumbe kama huu? Hapa ndo wazo la kuacha kazi lilishika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Nikajikuta nawaza kuacha kazi haraka sana kwa sababu naona mazoea yanazidi. Huu usiku nilikuwa nafikiria kuacha kazi tu. Hata mume wangu basi sikuwa nimemwambia kuhusu kuacha kazi. Hakuwa anajua lolote. Mimi ndo nilikuwa nawaza na kichwa changu tu. Roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Sasa nitafanyaje mimi? Kwa sababu siwezi kuwa naishi hivi. Nahisi namtesa sana mume wangu. Nakumbuka siku inayofuata mume wangu alikuwa anaingia kazini asubuhi. Lakini alinisaidia baadhi ya mambo kwanza ndo akaondoka. Nilishinda mwenyewe nyumbani. Na nakumbuka Datedi ndo alikuja nyumbani kunipa company. Ilikuwa nzuri sana kwa sababu nilikuwa namuhitaji sana kwa wakati huo. Tulicheka, tulifurahi, lakini mwisho wa siku tulizungumza kuhusu mambo ambayo nilikuwa nayapitia. Tulifurahia sana pamoja na muda ulipofika aliondoka zake. Nakumbuka pia siku ile ile jioni wafanyakazi wenzangu walikuja nyumbani. Niliwapokea vizuri sana na nilikuwa na furaha sana kuwaona pale. Unajua ile moment ambayo unapitia wakati mgumu, let's say unaumwa, alafu unaona wafanyakazi wenzako ama rafiki zako hata kwa karibu wanakuja kukutembelea, kukujulia hali. Kuna ka feeling tu lazima utakapata kama binadamu, lazima ufurahi. Kwa hiyo mimi kiufupi nilifurahi sana kuwaona pale ndugu zangu hao. Basi baada ya kuniona pale, baada ya muda mmoja mmoja alianza kuondoka mpaka nikaja kubaki na yule mdogo wangu yule ambaye alikuwa anagombana na mume wake. Nikampa ushauri ile siku nilivyokuwa hospitali. Nadhani utakuwa unamkumbuka. Basi alinipatia barua. Akanambia, dada, nisije nikasahau. Shika barua yako. Nilitabasamu tu. Nikapokea ile bahasha pale na huyu mdogo wangu alipata nafasi ya kusema. Akanambia, dada, nashukuru sana. Jana nimezungumza vizuri sana na mume wangu. Nimeongea naye vizuri sana na naona niko tayari kujifunza zaidi. Nina furaha sana. Yote haya ni kwa sababu tu ulikuwepo. Mungu akubariki sana dadangu. Nilifurahi sana. Nikamwambia kwenye maisha yako usione ni sifa kugombana na kila mtu. Hakuna raha yoyote wala hakuna sifa zozote utakazopewa kwa sababu umegombana na mtu. Hatukatai kupoteza watu kupo, lakini sio unaamua tu kupoteza watu ambao ni muhimu kwako na hawajakukosea chochote. Wewe unaamua tu. Sio vizuri. Ogopa sana kugombana na watu kwa namna hii. Ukikosea omba msamaha, maisha yanasogea, wala sio ushamba. Usikae na vinyongo moyoni, wala usikubali kugombana na watu ovyo. Nakutakia ndoa nzuri mdogo wangu, na pia nakutakia ndoa njema na yenye furaha. Huyu binti alitabasamu. Akasema Mungu akutunze dada yangu. Basi wakati tunaendelea kuzungumza pale mawili matatu, akanambia, kwani dada Pancras amefika hapa? Nikashtuka. Nikamuuliza, Pancras kivipi tena? Akanambia alikuwa anatakiwa kufika hapa na sisi, lakini baadaye alisema kwamba tangulieni na kuja.
Basi nikatabasamu tu pale. Nikamwambia hajafika hapa kwa kweli. Hivi ana mpenzi yule kaka? Mdogo wangu alianza kucheka. Akacheka sana. Akasema laiti ungejua yule kaka hana shobo na wanawake eti dada. Mpaka tunajiuliza ana tatizo gani? Wanawake wengi sana pale wanamtaka, wanajirahisisha wengi, lakini yeye hataki mtu. Nilishangaa sana na kutoa macho. Nikamuuliza ina maana hana mpenzi kabisa? Mdogo wangu akasema kwamba na jinsi anavyovutia yule kaka, lakini mpaka akuzoee anakupenda sana. Siku moja tulikuwa tunakula, mume wangu akanipigia simu. Alinitazama tu nilivyokuwa nazungumza na mume wangu, akatabasamu. Akasema kwamba natamani na mimi ningekuwa na uwezo wa kumuoa mwanamke ninayempenda. Baadaye yule mdogo wangu kuniambia hivyo, kwa kweli binafsi nilistuka kidogo. Nikamwambia ndo alisema hivyo? Alikuwa na maana gani? Mdogo wangu akaniambia hata mimi nilimuuliza hivyo hivyo kwamba ana maana gani. Basi msikilizaji, baada ya yule dada kuniambia vile, nijikuta na tabasamu na moyoni mwangu nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Nikamuuliza alikujibu nini? Akaniambia alisema kwamba kwa bahati mbaya kwenye maisha yake kwa mara ya kwanza kabisa tangu amezaliwa amekutana na mwanamke ambaye anampenda sana. Yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya huyo mwanamke. Lakini bahati mbaya huyo mwanamke ameolewa na anaonekana anaijali sana ndoa kuliko hisia zake, kitu ambacho kinamsumbua sana. Nikasema sasa anapenda vipi mke wa mtu lakini mbona anaenda mbali sana wakati kuna mabinti wengi sana ambao hawajaolewa? Mdogo wangu akacheka, akanambia dada, wewe naye sijui upo dunia ya wapi? Kwani mke wa mtu anazuia kitu gani? Unakuta mtu mume wake hata hampendi, afu kuna mwamba nje anajali balaa. Mfano mzuri, mimi dada yangu mume wake malaya hatari, hana muda na familia. Dada alikuwa anapiga sana kelele mpaka koo linakauka. Akatokea mwamba huyo. Dada yangu sasa hivi ana raha ni aje. Na hivi ninavyokuambia anaachana na mume wake aendelee kufurahia maisha. Nikasema kwa kushangaa sana, ndio nini sasa hizo jamani? Hiyo ni zinaa. Inabidi akatae. Huyu binti akanambia dada, mshukuru Mungu na mwanaume ambaye anaeleweka. Kuna wanaume ambao wanaumiza wanawake mpaka sio vizuri. Akitokea mwanamke mmoja ambaye anawanyosha hawa viumbe, mimi nafurahi sana. Akacheka kidogo. Akasema lakini mume wangu ni mwanaume na nusu. Nampenda sana. Niache tu ujinga. Basi tukacheka pale. Tukiwa tunacheka pale akaniambia unajua nini dada? Pancras ni bonge la bwana. Alafu hana njaa yule jamaa. Basi tunakwambia. Siku ya kwanza namuona Pancras nilipata shida sana. Sema nishamzoea sasa. Nilicheka sana. Nikamwambia wewe naye, hebu mpende shemeji yangu huko. Tukaishia kucheka pale na kufurahi. Nakumbuka sana namna maneno ya huyu msichana ilivyokuwa yanaleta uchochezi moyoni mwangu, kwamba pengine mimi ni mkaidi, kijana wa watu ananipenda kweli kweli. Lakini kuna sauti ambayo nilikuwa naisikia inanitaka sana mimi niache kazi. Nilikuwa naona ni bora nikubaliane na kuacha kazi kwanza. Sikuwa nataka tena kuwa karibu na huyu mwanaume. Kamwe sikuwa nataka tena. Baada ya mazungumzo aliniaga na kuondoka. Na mimi nikabaki nafungua ile bahasha ya kazini. Ilikuwa tu ni barua ya mapumziko kwa kipindi ambacho sikuwa sawa, na hii kwangu ilikuwa ni sawa kabisa na nilifurahi sana. Kipindi hiki cha likizo asubuhi Pancras alinitumia ujumbe. Akanambia good morning my love, nakupenda, ugua pole. Mchana pia aliniambia mama, nakupenda sana, usisahau hilo. Usiku akanambia my sugar plum, roho yangu inateseka sana ikifika usiku, nawaza mwanaume wako anavyokukumbatia. Kiukweli alikuwa ananitumia viujumbe vyenye ushawishi sana msikilizaji. Hata kuna muda nilikuwa natamani kujibu kwa sababu mume wangu anakuwaga ametingwa sana kazini, ananisahau mke wake. Lakini sikuacha hilo lichukue akili yangu kabisa. Nakumbuka sana hii siku ambayo nilienda kazini kwa ajili ya kuacha kazi. Vile wenzangu walinipokea kwa furaha sana kwa sababu sikuwepo kazini. Si unajua tena. Basi niliingia ofisini kwangu na baada ya hapo niliandika barua vizuri kabisa. Kisha nilienda kwa HR, nikaacha ile barua yangu nikaendelea na kazi. Baada ya muda nilimuona Pancras ofisini kwangu. Nilishtuka sana.
Lakini siku hii alikuwa mpole sana. Aliniangalia na kunisalimia kwa upole sana. Habari ya muda huu madam. Nikamuuliza unataka nini tena kwangu Pancras? Akanambia siko hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja hapa kukujulia hali tu Pamela. Nikamwambia mimi niko poa. Naomba uende. Pancras akaniuliza kwa huruma sana, Pamela, sasa kwa nini umetoa mimba yangu? Kwa nini? Unajua kiasi gani wewe na mtoto wangu mlikuwa na maana kubwa sana kwangu. Unajua? Nilimtazama. Nikasimama nikamwambia sitaki maigizo ofisini kwangu, naomba utoke. Nishasema kwamba kilichotokea ni bahati mbaya na sina mapenzi na wewe kabisa. Sina mapenzi na wewe Pancras. Mimi ni mke wa mtu. Tafadhali naomba unielewe. Pancras akaniambia natambua. Nilikuwa tayari kwa kila kitu mimi. Ila sio wewe kutoa ujauzito wangu. Kwa nini? Nikamwambia kwa hasira sana, toka ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu nakwambia. Aliniangalia kwa huruma sana. Lakini ukweli usoni kwake nilimuona kama anaumia sana. Alitoka ofisini pasipo kusema lolote lile zaidi ya kutia huruma tu. Nikabaki mwenyewe nikiwa na hasira na maumivu sana. Ni mimi pia msikilizaji, na mume wangu pia alimtaka sana mtoto. Na nafsi yangu ilikuwa inasema kwamba kuzaa na Pancras alafu mtoto nimpe mume wangu, kwa kweli haikuwa sawa. Yaani nafsi yangu haikuwa tayari. Kwanza Pancras mwenyewe ndo kama hivi. Sasa kukiwa na mtoto ndio itakuwaje? Si ndio itakuwa ni balaa sana. Niliumia sana. Mimi pia niliumia sana kutoa ile mimba. Sio kwamba nilikuwa nafurahia, hapana. Moyoni mwangu nilijisikia hatia sana. Kama ulikuwa unahitaji mtoto, alafu haukuwa na namna, kuna sababu ambazo zilikufanya utoe ile mimba. Yale majuto yake ndo nilikuwa nayapata mimi. Nilifanya kazi kivivu sana mpaka nikachelewa kutoka. Jioni ndo nilianza kutoka kazini na moja kwa moja nilikuwa naelekea nyumbani. Lakini ile nafika nyumbani tu, hata sijashuka kwenye gari, namuona mume wangu anaagana na Pancras nyumbani. Nilishtuka sana. Nikashuka kwenye gari yangu. Afu nikatembea taratibu sana, kwa sababu kile nikimuona na mume wangu nahofia sana kwamba labda anaweza akamwambia kitu. Nilimfikia mume wangu nikamsalimia. Pancras akasema, kaka, nashukuru sana. Tutaongea vizuri wakati mwingine. Madam Pamela, wakati mwingine. Nikabaki na shangaa. Alipondoka nikamuuliza mume wangu, huyu alifuata nini tena hapa? Mume wangu akaniambia kwa upole sana. Akaniambia kwamba ni mambo ya wanaume, anaonekana hayuko sawa, mapenzi yanamsumbua sana. Nimemshauri tu kama anaweza amwache tu huyo mwanamke, kwa sababu anadai kwamba ametoa mimba yake. Nimeumia sana. Sasa kwa nini katoa wakati wenzake huko tunatafuta mtoto? Mtu mwanaume anampenda, yeye anatoa mimba. Kwanza nilivuta pumzi nikashindwa hata kuzungumza. Mume wangu akanikaribisha ndani. Nilikuwa na hofu sana kwa kweli, yani sikuwa na raha kabisa. Sikuwa nataka kabisa huyu Pancras awe karibu na mume wangu. Niliweza kufanya shughuli zangu za pale nyumbani na baadaye muda wa kulala ukafika. Nakumbuka hii siku nilikuwa nimechoka sana. Mume wangu ndo aliwahi sana kulala kabla yangu. Nikiwa nimelala nilishtuka simu yangu ikawa inaita. Nilipotazama ilikuwa ni Pancras na ilikuwa ni mida kama ya saa 7 hivi. Niliogopa sana. Nikajiuliza kwa nini anapenda kunitafuta usiku. Kiukweli sikupokea simu yake na nilishika na kutoa sauti kabisa. Ile nataka kurudisha tu simu, nikaona ujumbe, washa data Pamela. Nilishtuka sana. Niwashe data kwa sababu gani? Moyo wangu ukawa unaniambia washa Pamela, washa. Kweli niliwasha data. Ile nimewasha tu nikakuta picha. Kiukweli haikuwa picha ya kawaida. Alikuwa amenitumia picha ya sehemu zake za siri. Nikashtuka sana. Lakini sijui ilikuwaje jamani. Kama nilivyokuambia kwamba nina hisia sana na huyu jamaa. Lakini nashindwa kwa sababu nampenda sana mume wangu na namheshimu pia. Kwa hiyo nilianza kutazama kwa kuzoom mpaka nikawa namkumbuka. Wakati na zoom ile picha ikaingia video sasa. Sasa hii video ndio ilionimaliza. Ilikuwa ni video ya mahaba. Mwanaume kachukua mafuta Afu kajipaka kwenye hicho kitu alichokuwa amenipigia picha. Ni Pancras mwenyewe huyo alikuwa anafanya hayo mambo. Alafu akawa anatoa sauti za ajabu sana za kulalamika akiwa anataja jina langu. Unajua kuna maneno ambayo alikuwa anayatamka kwa kweli hapo kwa hapa siwezi kuyatamka. Alikuwa anaongea maneno ya ajabu. Nikaona hapa sasa hapa nitamwamsha mume wangu. Nikajikuta nanyata taratibu mpaka sebleni. Nikakaa kwenye kochi. Nilianza upya tena kutazama ile video. Msikilizaji, huwezi amini alifanya tukio zima. Mimi namwangalia tu, lakini mwisho wa siku nilishindwa kabisa kujizuia. Yaani nilijikuta nashindwa kujizuia. Ni kitu ambacho naangalia tu kwenye video namuona, lakini nilijikuta na miss huyu mwanaume balaa. Ni kama niko naye. Msikilizaji, najaribu kutafuta maneno hapa ya kupunguza makali ili tuende sambamba na tuelewane, lakini naona kama nakosa maneno. Lakini Pamela anasema kwamba yeye mwenyewe alianza kujichezea pale kwenye kochi. Anasema mpaka mimi mwenyewe nikatosheka. Alafu nikajikuta nasema thanks. Mara Pancras alinipigia video call nikiwa hoi. Mungu wangu. Sijui ndio hisia kunizidi, nikajikuta napokea ile simu. Wakati napokea ile simu niko hoi. Ananitazama anatabasamu tu. Na mimi nilikuwa naona aibu tu kwa kweli. Wakati namtazama vizuri, niliona kuna picha ukutani kule kwa Pancras. Ile picha nilikuwa ni mimi nimechorwa, lakini sijavaa nguo. Ili nataka kuuliza tu. Mume wangu akaniuliza, mke wangu unafanya nini sebuleni usiku huu mpaka umeniacha chumbani peke yangu? Nilistuka sana. Kutazama pembeni naona kikufuli changu. Haraka nikakichukua nikakificha. Afu nikakata simu haraka. Mume wangu akawa anazidi kunisogelea. Nilikuwa sielewi nitafanya nini endapo akiniona kwamba nimevua kikufuli changu pale sebuleni. Nikawa naendelea kuficha. Na nilipoona kwamba siwezi kujificha zaidi, ikabidi nimsogelee mume wangu na kuanza kumdekea. Unajua, nakuwa kama nina ujinga ndani yangu. Naona kabisa kwamba hata mume wangu mwenyewe akawa ananishangaa. Nikawa namwambia baby, nimekumisi sana. Nikaona tu nije huku nipoteze muda peke yangu kwa sababu ulikuwa umelala. Mume wangu akanitazama usoni. Akaniuliza, mke wangu, upo sawa kweli wewe? Niliona hata aibu kumjibu. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilianza kujiona kabisa kwamba siko sawa. Nilikuwa naona kabisa kwamba sio kawaida yangu. Basi badala ya kumjibu pale mume wangu nikawa naona tu aibu. Mume wangu akaniambia, twende tukalale mke wangu. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Twende ukapumzike. Niliamua kuchukua simu yangu taratibu, kisha mume wangu akanishika mkono. Kile kikufuli changu nilikiacha pale pale kwenye kochi. Hapo naona kabisa simu yangu inaita na Pancras ndo alikuwa anapiga. Kwa hiyo ilibidi nifiche simu yangu. Nashukuru Mungu bado ilikuwa silent. Yaani ilikuwa inaita kimya kimya. Basi tulifika mpaka chumbani, mume wangu akanitazama. Akaniuliza tena, mke wangu, una uhakika uko sawa kweli? Nikatabasamu pale. Nikamwambia ndio mume wangu, usijali. Naomba nikachukue maji sebuleni. Vipi nikuletee nayo? Mume wangu alitikisa kichwa tu. Na msikilizaji, kiukweli sikuwa nafuata maji, bali kile kikufuli changu kile, nguo yangu ya ndani. Na kisha baada ya muda ndo karudi tena chumbani. Mume wangu bado alikuwa ananihurumia mimi. Hali nimechoka, nipo kama vile kweli nimeshiriki na mwanaume. Basi mume wangu alinishika pale akanikumbatia. Akaniambia, mke wangu, najua itachukua muda sana mpaka kuwa sawa. Naomba jitahidi sana uwe unalala kwa wakati. Pia kubali kwamba wakati huu umekosa mpaka wakati ujao. Nilimtazama nikamwambia nisamee sana mume wangu. Kiukweli sikuwa kabisa na usingizi. Kwa hiyo nikaamua nikapoteze tu muda sebuleni. Mume wangu akanitazama akaniambia, naumia sana kuona unateseka mke wangu. Tazama macho yako jinsi ulivyokuwa unalia. Nakuomba sana usifanye hivyo tafadhali. Nilijikuta namkumbatia mume wangu kwa maumivu sana. Nikamwambia nakupenda sana mume wangu, nashukuru sana kwa kunijali. Alinitaka nilale, lakini mimi niliona ni vyema kwenda kwanza nikajimwagie maji kidogo, walau nipate kujiweka sawa. Niliingia bafuni. Kitu cha kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni kuvua ile nguo ya ndani. Yaani maajabu ni kwamba nilikuwa nimechafuka.
kuliko hata ninavyochafukaga nikiwa na mume wangu. Ni kama vile nilikuwa najisikia sana. Nilijishangaa na kujiuliza mimi mwenyewe, Pamela, hivi unafanya nini? Unafanya nini na huyu mjinga? Kwa nini unafanya naye hivi? Usikubali kufanya hivi. Endelea kumpenda mume wako, achana na huyu. Roho wachafu unawakaribisha ndani kwako. Usifanye hivyo na kuomba. Kiukweli nilijikuta naanza kulia mimi mwenyewe. Hivi naanzaje kujichezea mwenyewe ndani nina mwanaume? Na huyo mwanaume ni mume wangu wa siku zote. Eti leo hii namuona kwamba sio kama huyo mwanaume wa nje. Au kwa sababu amekaa kizinazinaa ndo namuona huyu ananifaa. Nikisema nilikuwa hata sielewi nafanya nini na kwa nini nafanya. Nikishafanya ndo najishangaa sana. Nilikuwa sielewi kwa kweli. Ukinitazama kama kawaida utaniona ni mjinga na mpumbavu sana. Lakini ukinizingatia utanihurumia sana. Nilipata unyonge ghafla. Nikajiuliza kwa nini anitumie vitu vya zinaa mimi? Yeye ni kama nani kwangu? Yeye ni nani? Nilikuwa najiuliza sana. Nikimaliza nalia. Mpaka mume wangu aliniita. Pamela wangu, njoo ulale please. Basi taratibu nikajimwagia maji pale, baada ya hapo nikatoka. Nijiweka sawa na mwisho wa siku nikapanda kitandani. Mume wangu mwenye upendo na huruma sana maskini alinikumbatia na mimi nilimpa ushirikiano. Mume wangu alikuwa ananichezea nywele ili nilale. Lakini mimi sikuwa nawaza kulala. Akili yangu yote, roho yangu yote ilikuwa kwenye simu. Nifute ule upumbavu wa Pancras na nimtumie ujumbe kwamba sijapenda na asirudie tena kunitumia ujinga kwenye simu yangu. Mume wangu alilala. Mimi niliamka nikakaa kitandani, nikachukua simu. Sikutaka hata kutazama vile vitu tena. Nilichokifanya nikafuta moja kwa moja. Nilivyofuta tu nikaona kuna video inaingia. Ile video nilipoifungua kwa kweli ilinifanya nijisikie vibaya sana. Ilikuwa ni video ikionyesha chumba cha Pancras. Chumba chake ni kizuri sana kiuhalisia. Chumba chake kina kila aina ya kusifiwa kwamba ni kisafi sana. Lakini tatizo la chumba hiki ni moja tu. Amechora mapicha mengi sana ukutani ya mwanamke ambaye anafanana na mimi kwa asilimia 98 zote. Huyu mwanamke yupo ni hajavaa nguo yoyote, yani hajavaa nguo yoyote. Amekaa mapozi ya mahaba yani. Na yeye mwenyewe pia yuko utupu. Mara nyingine wapo hawajavaa nguo na mimi nilichora kama tunapigana mabusu, nyingine kama tunashiriki tendo, maana alikuwa amelala juu yangu. Hivyo yani, picha kama hizo. Msikilizaji, nilishtuka sana. Mtu anawezaje kunifanyia kitu kama hicho chumbani kwake? Vipi mtu mwingine akiona? Ni tabia gani hiyo? Nakumbuka alinitumia na ujumbe. Akasema, najua umefurahi sana usiku wa leo. Nakupenda sana baby. Wewe ni mwanamke wangu. Nilipata hasira sana. Nikajikuta na type. Wewe ni unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe ni shetani au ni jini au wewe ni mchawi? Kwa nini uelewi kile kitu ambacho mimi nakwambia? Ni upendo gani ambao unauzungumzia huku unaniumiza? Unataka nichanganyikiwe au umetumwa Pancras? Sikia nikwambie, mimi sikupendi. Kama usirudie kunitumia vitu vyako vya ajabu, na naomba sana ukome kunichora picha za ajabu na kuniweka ndani kwako. Tena naomba uchome moto. Sijapenda na sipendi. Kwa nini unanifanyia nijute kufahamiana na wewe eh? Najuta sana hata kwa nini nilikutana na wewe na nikazoeana na wewe. Naona kabisa unataka kuharibu maisha yangu Pancras. Nakuchukia sana. Sikupendi hata kidogo. Wewe ni muuaji. Na utoke kwenye maisha yangu. Utoke na ulegee, shetani mkubwa wewe. Ule ujumbe nilituma kwake. Na badala yake alinijibu, sikuchukii, siwezi kukuumiza na kinyume chake mimi nakupenda sana Pamela. Mimi sio jini wala sio mchawi, bali ni mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwa ajili yako. Good night. Love you baby. Haki ya Mungu nilitamani kupasua ile simu. Nilichukia sana hii siku. Tena niliona hata aibu kumwelezea Mungu wangu vile ambavyo nilikuwa nasikia. Nilijisikia hasira, nikajiona mjinga, eh? Nikajiona mimi ni mpumbavu sana.
Kwa nini mtu sitaki kuwa naye alafu amekamata hisia zangu mpaka anafanya vitu ambavyo sitaki kuvifanya maisha yangu yote? Niliumia sana. Nijisikia vibaya sana. Wakati huu niliona hata kama mume wangu hajui nini ambacho mimi nakifanya, lakini anateseka. Niliona namtesa sana mume wangu. Ghafla tu nilipata usingizi mzito sana. Hivi unajua vile ukikutana na mwenzi wako unavolala usingizi mzito? Nilikuwa ni mimi hiyo siku. Nilikuwa nimelala usingizi mzito sana. Usingizi ambao hata mume wangu mwenyewe alivyoamka sikusikia chochote kitu. Mume wangu muda ambao mimi nimeamka hakuwepo kitandani. Nilikuwa mwenyewe. Nikatazama muda kwenye simu, ilikuwa ni saa 5:30 asubuhi. Nikajikuta nasema, Mungu wangu, saa 5 na sijaenda kazini. Wakati nikiendelea kujilaumu pale simu yangu iliita. Alikuwa ni mume wangu. Nilipokea haraka na kuanza kudeka. Nikasema, kipenzi, mbona hujaniamsha na unajua kwamba natakiwa kwenda kazini? Huwezi amini mwenzio ndo naamka muda huu. Akanambia kwa upole sana, nimekuamsha sana mke wangu, lakini bado ukuwa unaamka, kwa hiyo ilibidi nikuache tu. Nikauliza, umeniamsha? Mbona sijasikia mume wangu? Akanambia, ulichoka sana mke wangu. Pole sana, na kama umeamka muda huu wewe pumzika tu, sio lazima uende kazini. Nikamuuliza kwa upole sana, mume wangu, na kazini itakuwaje sasa? Akanambia, mke wangu kipenzi, afya yako ni bora sana kuliko hiyo kazi ambayo wewe unaipambania. Hata ukipata tatizo la afya huwezi kufanya kazi. Naomba tuzingatie afya kwanza mke wangu, mengine yatafuata. Nikamwambia nisamee mume wangu, nitakiwa kukuandalia chai. Akanambia, mke wangu mzuri, come on, jinsi ambavyo nakupenda mimi ndo nimekuandalia chai nzuri na nzito. Inuka hapo mke wangu, uoge na upate chai. Nikamwambia ndo maana nakupenda sana mume wangu. Asante sana my Kenneth. Akanambia ukitaja jina langu inakuwa nzuri zaidi. Ni kama kipindi kile na kufatafata my Pamela. Aya sasa naomba nifanye kazi. Ukihitaji chochote please tell me. Nikamwambia nashukuru sana mume wangu. Mungu akubariki sana. Ukweli ni kwamba nilioga vizuri na baada ya hapo nikavaa vizuri na kutoka. Nilipofika sebuleni, unajua kuna namna ambavyo huwa namwandalia mayai mume wangu, na alipenda hivyo akataka nimfundishe ili na wewe ananiandalia muda ambao nakuwa sipo. Basi ndio alikuwa ameniandalia hivyo. Akaniwekea na sausage pale, akaniwekea na mkate. Nilipoona tu vile kwa kweli nilijikuta nafurahi sana. Nikamtumia SMS mume wangu, nikamwambia mapishi ya leo hatari, hongera sana mpishi, jioni nitakulipa. Akanijibu, akaniambia nina hamu ya kulipwa mke wangu, na hata hivyo jiandae. Leo nimekumiss sana. Nataka tukeshe tu. Nikacheka nikamwambia huna akili mume wangu, upo kazini unawaza ujinga namna hiyo. Akaniambia tangu lini kumkumbuka mkeo ikawa ni ujinga? Mimi nakumisi kila wakati mke wangu. Na ni wajibu wangu huo. Wewe si ni wangu? Nakupenda mke wangu. Nikamwambia nakupenda pia mume wangu kipenzi. Akaniambia mke wangu nitakie kazi njema ili nipate baraka zako. Nikamtakia kazi njema pale, nikamwambia na baraka, nikamwambia Mungu akusimamie kwenye kazi zako. Mkeo nakupenda na nakuombea sana. Basi bwana tukawa tumeagana pale. Nilisoma meseji yake ya mwisho nikiwa na tabasamu tu na kuweka simu kifuani, nikisema peke yangu, mume wangu, wewe ni mume bora sana kwangu. Nisamee kwa kila kitu. Mimi nakupenda. Basi nikiendelea pale kuandaa chai. Lakini baada ya hapo roho yangu ilikuwa tu haitaki nikae pale dining. Nikawa nimeenda sebuleni kabisa. Nilipofika sebuleni nikawa natamani tu kutazama TV. Nikawasha TV pale, lakini kwa kweli cha kuangalia nilikuwa sina. Nilianza kutafuta kitu cha kutazama kwenye TV lakini nikawa sioni. Yaani nilikuwa najifikiria kwamba niangalie kitu gani, niende kwenye channel gani. Lakini nilikuwa sielewi. Ila roho yangu ilikuwa inanitaka sana nitazame channel za Injili. Sijui unanielewa. Unajua ile hamu unaisikia kwamba unataka kitu fulani, yaani unakitaka kwa hamu zote. Ndio nikajikuta naingia channel za dini. Na haikuwa kawaida yangu kwa mimi kutazama hizi channel. Basi nikaanza kushuka tu. Nikawa nashuka tu natafuta. Wakati naendelea kutazama niende wapi, nikakutana na channel ya dini, lakini sio ya Tanzania. Sikumbuki vizuri, lakini mafundisho yalikuwa ni kwa Kiingereza na kwangu yalieleweka vizuri tu. Basi nikaenda kukaa nikiwa nakunywa chai yangu, huku ile chaneli ikiwa on. Na sikuwa nazingatia, lakini kuitoa nilikuwa sitaki. Nipo tu hapo. Yaani mpaka nimekunywa chai, nimemaliza, nikarudisha vyombo jikoni, nikarudi tena hapo sebuleni. Sasa nikiwa pale, huyu mchungaji alianza kufundisha. Kwa kweli mpaka leo mafundisho yake hayanitoki kwenye akili yangu. Ni kama vile mafundisho haya yalikuwa yamelengwa rasmi kwa ajili yangu, na ndio maana nilitakiwa niyasikilize kwa namna yoyote ile, kwa sababu nilikuwa siwezi kubadilishana. Huyu mchungaji alisema kwamba hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uzinzi. Wanawake wengi sana, wanaume wengi sana wameharibu maisha yao kwa sababu ya hii dhambi. Mtu wa hivi kila muda anaweza kufanya mapenzi, yani hata kama yeye mwenyewe hataki, lakini anakuwa na msukumo ndani yake ambao unamlazimisha afanye mapenzi tu. Haijalishi nani, lakini yeye anasikia tu hivyo. Alafu kisha kuna wengine ambao wanaenda mbali zaidi, anakuwa na mahusiano mengi ili kukidhi hamu yake. Yaani yeye kwake mwanaume mmoja hamtoshi. Mbaya zaidi, hakuna watu wanateseka na hii hali kama wanandoa. Wengine wanajutia sana na kutamani kuacha, lakini haiwezekani. Unajua kwa nini haiwezekani? Uzinzi ukiingia kwenye maisha yako, hesabu kwamba maisha yako yameharibika. Uzinzi ni ufunguo, uzinzi ni njia, uzinzi ni usafiri. Uzinzi ni kitu kibaya sana ambacho shetani anakitumia kwa nguvu sana kumaliza vitu vyote vizuri ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Hicho kibali, hiyo neema, hiyo ndoa, hiyo biashara, hicho kipaji, hao watoto, hiyo familia, hiyo nguvu, hizo hekima na busara, vyote hivi pamoja na vingine vyote vizuri, zinaa ikikufikia na ukaiendekeza, vitateketea, na huo utakuwa ni ushindi wa shetani. Mjue Mungu sana, mtafute Mungu sana, kwa sababu hujui vitu gani ambavyo unapambana navyo. Kweli kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana ambavyo vinakutokea kwenye maisha yako ambavyo huvielewi na bado unaona kwamba ni kawaida. Kwenye haya maisha kuna mambo ambayo umeyafanya hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba umewezaje kufanya mambo mabaya na ya ajabu kama hayo. Yaani mpaka inafikia stage unajiogopa. Kwenye haya maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako. Mpaka unakaa unajiuliza kwamba labda nimekosea wapi? Nimemfanyia nini Mungu hata nipate haya yote mimi peke yangu? Katika maisha yetu tunapitia mambo mengi sana makubwa na mazito. Yaani mpaka ukikaa peke yako machozi yanagoma kutoka. Kulia hakuwezekani. Kucheka ni kunashindikana. Hakuna ambacho unachoweza kukifanya. Hizi hali zote sio hali za kawaida. Sio mpango wa Mungu akuumbe alafu aje akutese. Lakini hii dunia ina mambo mengi sana ya ajabu. Ina mambo mengi mabaya sana. Na mara nyingi sana tunapambana na vitu ambavyo hatuvijui. Unaweza kumuona mtu ni wa kawaida kwako na ukamwona ni mzuri sana kwako, ni wa muhimu sana kwako, yaani kiasi kwamba ukamfungulia mlango. Lakini mtu huyo huyo anageuka mwiba mkubwa sana na wenye maumivu makali kwenye maisha yako. Kwa sababu tu wewe umegoma kumkimbilia Mungu, hutaki kumjua Mungu, hutaki kumtumikia Mungu, umefungwa, huna akili ya kutafakari mambo mazuri kuhusu maisha yako na kujikomboa. Mungu akarudisha akili yako. Mungu akufinyange upya, Mungu akutengeneze, Mungu akurejeshee, Mungu akupe amani na furaha, Mungu akuinulie watu wazuri, Mungu akutenge na mambo ya aibu na fedhea. Mjue Mungu sana, sali sana, mtafute Mungu sana. Yaani mtafute Mungu kwa nguvu sana. Maana yeye mwenyewe alisema kwamba kwake hakuna gumu. Hakuna jambo gumu lolote lile lisilowezekana kwake, kwa sababu yeye ni Mungu wa vyote. Lia na Mungu wako na umtukuze yeye. Acha wanadamu wanene watakavyo juu yako. We mwambie Mungu kwamba nilikosa pale, niko hapa naomba unisamehe. Mungu, nilishindwa hapa, niko hapa niinue. Mungu, nilikuacha jana, leo nimerudi kwako na nakuamini. Hakika Mungu atabadilisha maisha yako na yatakuwa na raha sana. Msikilizaji, mchungaji wakati anaongea hayo kama vile anaomba, mimi nilijikuta nazama na kuitikia. Nasema tu amina, amina, amin. Mchungaji huyu alienda mbele zaidi na kumalizia. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14.
Kiukweli nilikuwa naona hili somo ni mimi kabisa. Niliona zinaa ambavyo inaniendesha. Niliona namna ambavyo nafanya vitu ambavyo sikuwa napaswa kabisa kufanywa. Na nafanya kisha najuta. Hapa niliona kabisa kwamba napambana na mavitu ambayo sijui kwa nini napambana navyo kwa kweli. Nijikuta naumia sana, machozi yalianza kunitoka na kujiona mjinga siku zote kwa kumwacha Mungu na kuacha dhambi ya zinaa kunitawala na kuninyanyasa. Haya mafundisho yalinifungua sana kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuwa unayapitia kwenye maisha yako ambayo labda pengine hukupaswa kuyapitia kabisa, lakini kwa sababu unapambana na vitu ambavyo huvioni kwa macho ya kawaida, ndio maana vinakuandama na wala huwezi kukimbia zaidi ya kukabili tu. Nikwambie kitu leo hii, chochote unachokipitia kwenye maisha yako, mwambie Mungu akuvushe hapo. Mwambie Mungu kwa dhati kabisa akuzingatie. Watu wengi sana shida ni imani kwa Mungu, lakini mimi kwenye maisha yangu nimemuona Mungu wangu akifanya jambo. Usikubali kabisa kupoteza kitu chako na unachokipenda. Amka hapo na usali. Amka uombe Mungu. Linda mwili wako na ibada. Linda kila ambacho unakimiliki na ibada. Linda vyote vinavyokuzunguka na maombi. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kama ulikata tamaa, ulilia, ulijikosea, ulimkosea mtu na unaona kabisa kwamba hakuna namna ya kuweka mambo sawa, piga magoti, lia na Mungu. Hii sauti yangu inakuhakikishia uhakika wa kufanikiwa. Msikilizaji, yule mchungaji kwenye TV alianza kuomba na aliomba sana. Yaani ni aliomba mno. Alisali sana na mimi nikajikuta mwenyewe nimeanza kulia. Hivi ushawahi kujisikia hivi? Unaenda mbele ya Mungu hata namna ya kuomba unashindwa. Yaani unabaki tu unalia. Ushawahi kwenda mbele ya Mungu unasema kwamba Mungu, sijui utafanyaje, lakini naomba ufanye kwangu. Ushawahi kwenda kwa Mungu huna la kufanya zaidi unalia tu na kuita Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu mchungaji aliomba muda mrefu sana. Na siku hii alikuwa amejikita sana kwenye ndoa. Alisali mno. Alimuomba sana Mungu. Kisha alisema kila mtu anenee sadaka yake. Mimi sikuwa na kitu cha kunena kiukweli. Zaidi nilisema tu kwamba sina cha kukupa Mungu. Sadaka yangu hii popote nikikwama, Mungu naomba nikumbuke kupitia sadaka yangu. Kisha na mimi nilituma sadaka. Kiukweli hakuna siku nilisikia kuguswa kama siku hii. Hakuna siku ambayo nilisikia kuumia moyo juu ya Mungu wangu kama hii siku. Namna ambavyo nilikuwa najisikia hii siku, hata ungepata nafasi ya kuniona pale na sali, ungekubali kwamba mimi ni peponi moja kwa moja. Kwa kweli ilikuwa ni siku ya pekee sana kwangu. Ilikuwa ni siku ya kufunga na kuharibu kazi za shetani nisiyemjua. Nilikuwa kila muda nasema Mungu nisaidie. Siku hii nilishinda na hii channel mpaka muda ambao unaenda jikoni. Sijazima TV wala sina mpango. Hii hali niliyojisikia siku ile kwa kweli akili yangu ilikuwa inamwaza Mungu tu. Mpaka nikawa natabasamu tu na nilijifunza kitu kwa kweli. Nilijifunza kwamba kitu unachokipa muda mwingi ndio kinajaa moyoni na kichwani kwako. Mbaya zaidi watu tumejaa vitu ambavyo sio. Hebu jiulize kwanza. Wewe mwenyewe hapo mtandaoni unafuatiliaga nini sana? Je, hicho kitu kinakufanya uwe karibu na Mungu au kinakuweka mbali? Jiulize ni mambo gani ambayo unayafanya mara kwa mara. Jiulize vitu ambavyo unasoma mtandaoni vinakupa faida au hasara. Mbaya zaidi, vitu vya shetani vina raha sana, asikwambie mtu. Muhimu amka kabla hujapoteza muda. Huo muda wa umbea mtandaoni, vipi ukimpa Mungu hizo dakika kusali tu? Au nyimbo unazosikiliza zinakujenga au kukubomoa? Mahusiano yako ya mapenzi yanakufanya uwe karibu na Mungu au yanakufanya uwe mbali na yeye? Huyo rafiki yako ni wa kukupa maisha yenye hakika ndani ya Mungu au anakupitisha njia mbaya? Ni wewe kuchagua. Jiulize maswali mengi sana na mwisho wa siku utaona ni namna gani kwenye maisha yako hakuna Mungu hata kidogo, ama pengine kuna Mungu. Ndio maana mambo mabaya yanakuzonga kwa sababu kwenye moyo wako umefunga mlango wa Mwenyezi Mungu na umefungua mlango wa dhambi. Tazama simu yako ina vitu gani na kwa nini unavitunza na vinakushushia thamani. Badilika na ujifunze kuchagua vitu vya kujenga maisha yako. Haya yote kwa kweli nilijifunza na kutafakari kwa siku hii msikilizaji. Niliona kwamba mimi bado natakiwa kupambana sana.
na Mungu anisaidie. Kiukweli kabisa hali yangu ilikuwa inakaribia kuniua. Hakuna kitu kibaya kama ukose hisia na mume wako, alafu uwe na hisia na mtu mwingine. Au ukose hisia na mke wako kabisa, alafu uwe na hisia na mwanamke mwingine. Jamani, hii hali ni mbaya sana. Hii ni hatari kubwa sana katika maisha yako yote kiujumla. Unatakiwa kupambana sana na hiyo hali. Jambo la kushangaza ni kwamba muda wote wakati nilikuwa nasikiliza yale mafundisho na yale maombi, nilikuwa na amani sana ndani ya moyo wangu. Yaani nilikuwa na amani kubwa sana. Hata kule kujilaumu sasa kuliyeyuka. Na hii ndio nguvu ya neno la Mungu. Nilitembea taratibu na kuacha jiko, nikaelekea kwenye simu yangu. Kwa mara nyingine tena nilifuta namba za Pancras na kuziblock kila upande. Na baada ya hapo nilisema, Mungu, naomba nitunzie ndoa yangu na niepushe na huyu shetani akae mbali na mimi kabisa. Nikarudi zangu kupika. Baada ya kufika tu jikoni nilisikia mungurumo wa gari ya bibi wangu. Nilitoka ndani haraka. Nilikuwa na furaha sana. Nilienda kwa furaha sana kumpokea mume wangu. Aliponiona nimechangamka vile, mume wangu alifurahi sana. Akanibeba kwa furaha pale, akanizungusha, maana mimi ni nabebeka bwana. Akasema, wao, mke wangu mzuri mzuri. Nikamwambia karibu nyumbani mume wangu. Akatabasamu huku anafungua nyuma ya gari, alafu akawa anashusha vitu. Nikamuuliza mume wangu vile vitu vimetoka wapi. Akaniambia kwamba alimwagizia rafiki yake, alienda kwao mkoani. Basi nikafurahi sana. Akaniambia sasa mbona uulizi zawadi yako mke wangu? Nikamwambia kumbe na mimi ninayo zawadi yangu. Mume wangu alitoa mfuko. Akaniambia unaona hii? Niliona kwenye simu yako una screenshot sana. Simu imejaa. Utanunua lini? Nimeanza kupunguza sasa. Kwa kweli nilijikuta nacheka sana. Nilicheka mno. Nikasema weekend tukashinde kwa mama. Au unasemaje? Niliuliza kwa kumtazama. Nikasema mamangu mimi. Akatabasamu. Kiukweli nilipata hisia za uchungu sana. Nilimkumbatia mume wangu. Mungu anipe nini tena mimi? Nilifurahi sana. Mume wangu alinifuta machozi akasema unalia nini sasa? Sisi ni familia. Nikatabasamu na kumbusu. Mlinzi alikuwa anatushangaa tu. Mume wangu akamuita tusaidie kubeba mzigo na kuingiza ndani. Basi tulifika ndani, nikafungua zawadi yangu nikaifurahia sana. Mume wangu na yeye aliungana na mimi kunisaidia kazi zangu. Na baada ya kumaliza kazi tu nikaandaa chakula mezani. Mume wangu alikuwa ananitazama tu usoni. Nikamuuliza mume wangu, mbona unanitazama hivyo usoni? Akaniambia kuna nini leo? Maana tangu nimefika hapa naona tu uko na hii channel. Nikamwambia unajua mume wangu, huyo mchungaji ana mafundisho mazuri sana na napata amani sana kumtazama na kumsikiliza. Mume wangu alitabasamu. Akasema vizuri mke wangu. Haya tule sasa. Tulikula vizuri kabisa na baada ya hapo mume wangu alinichukua na kwenda chumbani. Huko kama mke na mume tulifurahia mapenzi mazuri sana. Na baada ya hapo tulilala. Asubuhi mapema sana tuliwahi kuamka, tukajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini na baada ya hapo kila mtu alielekea kazini kwake. Ile nafika tu kazini. Nilipoingia tu ofisini kwangu, secretary alikuja kuniita. Akaniambia kwamba bosi ananihitaji. Nilimjibu vizuri tu. Na baada ya hapo nikaweka vitu vyangu sawa, kisha nilianza kutoka kuelekea kwa bosi wangu. Nilipotoka tu nje nilimwona Pancras alikuwa akija uelekeo wangu. Nijitahidi sana kuinua miguu yangu niondoke, lakini ilikuwa kama imepigwa na ganzi. Nilitembea taratibu mpaka akanifikia. Akaniangalia na kutabasamu. Akaniambia ina maana ulichoka hata ukuweza kuja kazini? Kwanza nikatazama huku na kule, nikamkazia macho. Nikamwambia sipendi upumbavu wako, sipendi kabisa ujinga wako. Sikia, usithubutu kunifanyia tena ujinga kama huo kamwe. Yaani usijaribu. Alichokifanya Pancras alitabasamu tu. Alafu akaniambia good morning. Nilimtazama tu na kusonya. Kisha nilianza kutembea taratibu kuelekea ofisini kwa bosi. Nilipofika bosi alitabasamu kuniona. Nilitabasamu pia na baada ya hapo tulisalimiana. Akaniambia Pamela karibu sana. Nikamwambia nashukuru sana bosi. Nikaketi zangu pale kwa ajili ya kumsikiliza bosi. Baada ya kuketi alinitazama sana. Akasema Pamela, nimepokea barua yako. Lakini mpaka sasa sijaelewa kwa nini unataka kuacha kazi. Nikainamisha kichwa changu chini kwanza. Nikamwambia bosi, Hata mimi mwenyewe sitamani wala sipendi iwe hivyo. Lakini kwa sasa kichwa changu hakipo sawa na matatizo mengi sana ya kifamilia. Bosi akaniambia si ungeomba likizo walau kidogo kuliko kuacha kabisa. Sijapokea vizuri swala la wewe kuacha kazi. Nikainamisha tu kichwa changu chini. Kisha bosi wangu akaniambia kwamba mambo mengi sana yanaendelea Pamela. Na sasa kama kampuni kazi zimekuwa nyingi sana. Na kuna watu hapa wanatakiwa kwenda masomoni nje ya Tanzania. Huoni kama kuondoka kwao kutaipa kampuni wakati mgumu sana? Nikamwangalia kwanza bosi. Nikamuuliza watu gani ambao wanaenda kusoma. Ndio bosi akaniambia kwamba miaka ya nyuma kidogo kuna watu ambao walikuwa wameomba kwenda masomoni. Na sasa ndo majina yao rasmi yametoka. Wapo kama watu watano sita hivi. Ilibidi nimuulize ni kina nani hao. Bosi aliinama, akafungua drawer na kutoa karatasi. Nilitazama sana ile karatasi kwa muda. Na mara nikaona jina la Pancras. Kiukweli moyo wangu ulipata furaha sana. Yaani nilitamani bosi aone namna ambavyo nimefurahi ndani ya moyo wangu. Nikamrudishia ile karatasi. Nikamuuliza kwa hiyo anaondoka lini? Ah, namaanisha wanaondoka lini? Bosi alitabasamu tu. Akaniambia wana mwezi kama sio miezi 2. Nilimtazama bosi wangu nikatamani kusema kwamba nimegaili, lakini nilikumbuka kwamba bado nina matatizo. Shida sio huyu mwanaume peke yake. Tatizo ni mazingira ambayo na yeye yupo. Vinanipa kumbukumbu zake sana. Mume wangu hashindwi kitu. Mume wangu ananipenda na ananifikiria mema muda na wakati wote. Nitaiacha hii kazi. Lazima niache tu hii kazi, siwezi kuendelea kuifanya. Nikamwambia bosi kwamba nimeamua tayari bosi. Naona tuzingatie maamuzi yangu tu kwa sasa. Bosi alishusha pumzi. Akasema kama ni hivyo sawa, kwa sababu siwezi kukulazimisha zaidi. Napenda sana kukushukuru kwa kipindi chote ambacho mimi na wewe tumeishi pamoja hapa kazini. Tunaheshimu na kusema asante sana kwa mchango wako kwa kampuni. Unaweza kwenda na utapigiwa simu kupewa taarifa zingine kuhusu swala lako. Nitabasamu na kusema nashukuru sana bosi. Mungu akubariki sana. Niliona huzuni sana usoni kwa bosi wangu, lakini sikuwa na namna. Ilinibidi nitoke walau moyo wangu sasa unaenda kuwa na furaha na amani. Sitakuwa na sababu za kukutana na huyu mwanaume tena mara kwa mara bila sababu. Nilipofika nilichukua pochi yangu, nikaaga tu kawaida, lakini sikutaka kusema lolote. Na baada ya hapo nikatoka nje kabisa na kuingia kwenye gari yangu. Baada ya kufika ndani ya gari nilimpigia simu Datedi. Datedi alipokea simu. Alipopokea tu nikamwambia Datedi, nimeweza kuacha kazi. Akaniuliza kwa akishangaa sana, "We Pamela, shemeji ushamwambia?" Nikamwambia dadangu, shemeji yako nitaongea naye tu nyumbani. Huwezi kuamini, naona nimejiona ni mwepesi sana leo. Yule kaka alikuwa ananizidi nguvu sana. Sasa naona nitakuwa na amani nikiwa naye mbali. Dada aliniambia kwa upole sana. Akaniambia mtihani kweli mdogo wangu. Sasa utaweza kweli kukaa tu nyumbani na ulizoea kazi? Nikamwambia itanibidi tu nizoee dada, na nitazoea tu. Akaniambia pole sana mdogo wangu, nimekuonea huruma kweli. Tumwachie Mungu tu. Nikamjibu tu amina. Basi nikaagana mimi na dada yangu huyo ambaye ni rafiki yangu, na safari ya kurudi kwangu ilianza. Nilifika nyumbani na kufikia tu chumbani. Unajua hakuna wakati nilikuwa na asali kama kipindi hiki. Kwa hiyo nilijikuta ni mwenye furaha sana. Nikaona maombi ya jana yale Mungu ameyajibu kwa moto. Tena sio moto mdogo, moto mkubwa sana. Moto moto kweli kweli. Pancras anaenda masomoni. Pancras hatakuwepo tena Tanzania. Hataweza kunifuata nyumbani, hataweza kunipigia tena simu. Maana tayari nishamchapa block zake vizuri tu. Lakini nilifurahi sana, yaani nilifurahi kupita kiasi. Nilijikuta naweka nyimbo za kumsifu Mungu nikifurahia sana. Yaani hata nilimpigia simu mume wangu na kumwambia, bebi wangu, leo usichelewe. Kuna kitu kizuri sana ambacho nataka nikwambie. Mume wangu akaniambia si uniambie tu mke wangu, Ni nini kuniweka roho juu? Nikamwambia ndo uwai sasa. Akaniambia mke wangu, leo nataka ujiandae na upendeze vizuri kwa sababu kuna mahali niko, kila mtu yuko na mke wake. Tukitoka hapa sasa ndo tutaongea. Basi baada ya hapo mume wangu akanielekeza muda wa kuonana naye. Akaniambia muda wa saa 1 hivi njoo. Kwa kuwa nilikuwa na furaha, nilikata simu nikiwa nachekelea sana. Niliamua nilale kidogo, maana najua mume wangu anajua kwamba mimi nipo kazini. Basi muda ulipofika nilijiandaa vizuri na kwenda zangu pale alipokuwa ameniita mume wangu.
Palikuwa pamechangamka sana. Wote waliponiona mimi na furaha ikazidi. Maisha mazuri sana jamani. Wote tunafurahia mno. Ilipofika mida ya saa 5 hivi, mume wangu aliaga wenzake na safari ya kuelekea parking ilifika. Tulishikana mikono kama kawaida ya mume wangu. Lakini wakati tunakaribia kwenye gari tu, nilishangaa tu naitwa Madam Pamela. Nilishtuka sana. Kutazama hivi ni Pancras. Mume wangu akasema, "Ah, Pancras, uko hapa pia?" Mimi moyoni najua tu kwamba ananifuatilia. Kwa hiyo nilinyamaza zangu kimya. Nilinyamaza huku nikiwa na wasiwasi sana moyoni. Pancras alitabasamu akanitazama. Akasema nilikuwa na marafiki tu hapo. Kwa hiyo nilipoona mnaondoka nikaamua nije kuwasalimia. Mume wangu akasema tunashukuru sana. Acha sisi tuwai bana. Siku nyingine ndugu yangu. Pancras alinitazama sana. Afu mbele ya mume wangu akaniuliza, Madam Pamela, kwa nini umeacha kazi ghafla hivyo? Kwa kweli sio mimi tu, hata mume wangu mwenyewe alishangaa sana. Yaani alishangaa akauliza ameacha kazi? Mimi nilijikuta tunaishiwa nguvu. Mume wangu akaniuliza, kipenzi, umeacha kazi? Kwa nini sasa? Au ndio hili unataka tuzungumze? Nikamtazama Pancras kwa hasira sana. Yaani hakujali chochote. Badala yake tena aliongeza neno. Akasema sijui unapitia nini madam. Lakini kuacha kazi ase ni kubwa zaidi. Usingeacha kazi. Sisi kama wafanyakazi wenzako bado tunaumia sana. Unajua namna ambavyo tumekuzoea. Nitabasamu kwa maumivu sana, nikamgeukia bebi wangu. Nikamwambia bebi, unajua nikwambie kitu? Ndio maana kabla sijamaliza kuongea msikilizaji, simu ya dokta mama mkwe wangu iliingia kwa mume wangu. Na mume wangu akaniambia kwamba subiri mke wangu, dokta anapiga. Mume wangu alipokea ile simu. Nikawa tu naona uso wake unavyopokea taarifa. Mara kuna wakati na yeye alikuwa anauliza. Anasema unasemaje? Ina maana tunakuja sasa hivi? Mume wangu alinishika mkono haraka akaenda kunifungulia mlango wa gari na safari ikaanza. Walau simu iliingia. Maana hili swala kidogo lilianza kunisumbua moyo wangu. Nakumbuka tulienda mpaka hospitali na tulipofika huko tulikutana na dokta. Dokta alizungumza na sisi. Akasema leo ndio ile siku ambayo tumesubiri kwa muda mrefu sana. Mama ameamka. Tena ameamka vizuri kabisa. Ingawa bado sijamsikia akizungumza kwa sababu anaonekana kwamba anashangaa kila kitu. Lakini nimemtazama sioni kama ana shida yoyote. Hatukutaka hata kusubiri majibu yaendelee. Mimi na mume wangu tulitazamana usoni na kujikuta kwa furaha sana tunasimama na kukumbatiana. Sijui ni kwa namna gani niseme namna ambavyo tulikuwa tumefurahi na mume wangu. Nilimuona kabisa mume wangu uso wake umejaa na furaha sana. Daktari alikuwa anatufuata anatabasamu tu. Nilimwomba daktari atupeleke huko chumbani kwa mama. Alikubali, tukashikana mikono yetu kwa furaha sana na taratibu tulianza kuelekea kwa mama. Tukafika mlangoni. Nikamtazama mume wangu nikaona machozi ya furaha yanamtoka. Nikamshika mkono wake kwa nguvu ili kumtia moyo. Nikaona mume wangu mpaka anatoka jasho. Tukapiga hatua nyingine tena. Na mimi ndio baada ya kuona mama anatazamana na sisi macho kwa macho nilimuita kwa nguvu sana. Nikasema mama, kwa nguvu sana. Huyu mama alitutazama tena akatabasamu sana. Tujikuta tunamkimbilia mama kwa nguvu sana na kumkumbatia huku wote tukiwa na furaha sana. Mume wangu alimshika mama yake mikono. Akasema mama, wapi panauma? Wapi hujisikii vizuri mama yangu? Niambie mama. Nilimwona huyu mama akitabasamu tu. Akamshika kijana wake uso na kumfuta machozi, akamkumbatia. Baada ya hapo mama alinitazama. Alikuwa anatabasamu kama anataka kusema kitu zaidi. Lakini sasa sijui nini ambacho kilikuwa kinamzuia. Alinikumbatia kwa nguvu. Neno la kwanza kabisa huyu mama aliweza kusema ni nakupenda sana binti yangu. Wote tulishtuka. Mimi na mume wangu tulitazamana. Yaani mpaka mume wangu alimuuliza mama, ina maana mama, mimi unipendi eh? Umelala muda mrefu mno mama. Na hili ndio neno lako la kwanza ambalo mimi nalitaka mama kwangu. Tulicheka sana. Hata daktari mwenyewe alishindwa kujizuia. Kisha huyo mama tena kwa upole sana alisema nakupenda sana mwanangu. Mume wangu alisema hapo sasa, japokuwa ulitakiwa uanze na mimi mama. Mama tutazama tu akawa anacheka. Basi tukamkumbatia tena pale na ndo dokta akawa anaondoka. Alipofika mlangoni akamwambia Mister, naomba ukimaliza uje ofisini. Kuna mambo inatakiwa tujadili kama utojali. Mister alijibu bila shaka daktari, nakuja.
Basi tuliendelea kumuelezea mama kwa furaha namna gani tumefurahi, huku nikisema namna mume wangu alivyokuwa anajali juu ya afya ya mama. Mamangu mkwe huyu aliongea neno. Tena alivyokuwa anazungumza taratibu, sijui ni kwa sababu ya hii hali yake ya kulala muda mrefu labda imebadilisha mambo au atarudi sawa, sijui, lakini aliongea kwa shida sana. Akasema, Pamela mwanangu, nashukuru sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana kwa mwanangu. Umekuwa naye pamoja kwenye changamoto na ukampa ujasiri na upendo ili anitunze mimi mama yake. Sio kila mwanamke ana moyo huu. Tena kwa mgonjwa ambaye sikuwa natia tumaini kama mimi. Mwingine angemsumbua mume wake. Angeona labda anamaliza pesa kuhudumia maiti. Kwenye nafasi yangu ungekaa wewe kwa kusema kwamba mimi na mama nani muhimu. Lakini wewe haupo hivyo Pamela. Mwanangu Kenneth, hongera sana. Umepata mke mzuri sana. Hata nini kikitokea, tafuta namna ya kumaliza na sio kumuumiza mwenzako. Sisi ni binadamu, mkikoseana msameheane haraka mwanangu, sijui mnanielewa. Mama yenu nawapenda sana na siamini kama nimewaona kwa mara nyingine. Mume wangu alinitazama. Akasema, mamangu, Pamela ndo maisha yangu. Nitakwambia haya kama nilivyokuambia siku ile nilivyomleta kwako. Namuona anafaa sana, ndio maana nikamuoa yeye na sio mtu mwingine. Nampenda sana mama, na ndio maana tuko pamoja mpaka leo hii. Pamela yangu, si unajua namna ambavyo nakupenda mke wangu eh? Nakupenda sana. Nitabasamu nikasema hata mimi nakupenda sana mume wangu. Mama akasema, vipi mdogo wangu, anaendeleaje huko? Kenneth, yupo unaenda kumuona mama yako lakini. Tulitabasamu tu. Tukasema tena weekend tu tulipanga kwenda wote. Mama akasema nimekumbuka sana vituko vyake. Basi tukacheka sana. Alikuwa anamaanisha mamangu mimi. Mama wangu ana upendo sana, yani hana mambo mengi. Alinitazama kwanza akasema, mwanangu, nimechoka sana. Natamani kulala lakini nahofia kwamba sitoamka tena. Nikawaangalia wote, yani mama na mwanae. Nikasema hapana mama, pumzisha akili na mwili wako. Mara ya kwanza ukuwa umepumzika, bali ni ugonjwa tu ulikuwa umekushika. Lakini sasa hivi ndio unapumzika. Lakini mama, unaonaje uoge kwanza? Mama alitabasamu kwanza, akaniambia nashukuru sana mwanangu. Nitaoga ndo nilale. Nimemisi sana kuoga badala ya kufutwa tu. Mume wangu akawa anasema kwamba acha mimi nikaongee kwanza na dokta. Nikasema hapana mume wangu, subiri kwanza. Natoka hapo nje mara moja nikanunue baadhi ya vitu, narudi sio muda. Mume wangu alinitazama na kutabasamu tu. Basi nilichukua pochi yangu. Nikamwambia mama, kama unalala pumzika. Mimi nikirudi tu nakuamsha. Mume wangu wewe kaa hapa, mimi nitarudi. Mume wangu akasema mbona kama unajipanga urudi muda huu? Nikamwambia nitajitahidi mume wangu. Kama mama atapumzika basi jitahidi sana uongee vizuri na dokta. Mimi naenda kumnunulia mama baadhi ya vitu na nitapita nyumbani kuchukua vingine kidogo. Unajua mama hapa hana hata cha kubadilisha. Mume wangu akaniambia asante sana mke wangu kwa ajili ya kumjali mama yangu. Basi tuliishia tu kufurahi pale pamoja, na baada ya hapo mume wangu akanipatia funguo. Afu akaniuliza pesa inatosha? Nikamwambia unasahau haraka kwamba nina kadi eh? Mume wangu akaniambia kwa upole. Akasema ni usiku lakini mke wangu. Nilitabasamu nikamwambia najua mume wangu, lakini mjini hapa ndo kwanza panakucha. Najua maduka mengi sana yamefungwa, lakini kuna mitaa nikipita sikosi chochote kitu. Hata hivyo sinunui vitu vingi, ni vichache tu vya muhimu. Vingine kukikucha nitamfanyia manunuzi ya kutosha. Mama alitabasamu. Mume wangu akaniambia usisahau mswaki na dawa. Basi tukacheka tena huku nikiwa tayari nimeanza kutoka. Tena nikiwa na furaha kubwa sana. Nakumbuka nilitoka mpaka nje ya hospitali. Nikafikia gari ya mume wangu. Ile nataka kufungua tu mlango, nilisikia sauti ya mwanaume ambaye kwa kweli sitawahi kabisa kumpanulia miguu yangu. Mwanaume ambaye kila nikimfikiria napata hasira. Mwanaume ambaye anafanya nishindwe kuishi kwa amani. Nilisimama nikiwa nimechoka. Nikamuuliza, ina maana unanifuatilia mpaka hospitali kweli? Alinitazama bila kucheka. Akaniambia kwamba nafahamu sana kwamba umeacha kazi ukiamini kwamba hiyo ndio njia ya kunikwepa na kunikimbia mimi. Nafahamu kwamba umeniblock na huhitaji kuniona mimi. Lakini Pamela, tambua mimi ni kivuli chako. Popote ulipo mimi niko na wewe. Tangu ile siku tuliofurahia maisha, ilikuwa ndio siku ambayo ulinikaribisha kwenye maisha yako.
Nakupenda na siko tayari kukuacha Pamela. Hata kama siku usiponiona, tambua moyo wangu uko na wewe. Nakupenda sana. Nilimtazama kwanza, nikamwambia naomba ondoka hapa. Huyu mwanaume akatabasamu. Akaniambia kwako hutaki nije, na ndio unanifukuza hivyo. Sasa hapa tena jamani, kwani hapa pia ni kwako? Nilipata hasira sana. Nikafungua mlango wa gari nikaingia. Nikamwona akigonga vioo nimfungulie. Kwa kweli sikujali. Badala yake niliamua tu kumpotezea, nikaondoka zangu. Kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu nilikuwa natamani hata nimgonge miguu yake asitembee tena. Nilikuwa natamani sana. Ameshanikera, simtaki tena kwenye maisha yangu. Yaani hata kuwa naye mbali tu sitamani, kwa sababu hafai kabisa. Anafanya mambo kama shetani. Basi niliendesha gari mpaka sehemu ambapo kulikuwa na maduka. Na maduka yenyewe yaliokuwa wazi ni moja moja sana, kwa sababu ya muda haukuwa mzuri. Ingawa kuna mahali kwingine mjini hapa, muda huo ndo panakuwaga panakucha. Nakumbuka nikanunua mavazi ya mama kuanzia nje mpaka ndani. Kisha nikaingia supermarket, nikaongeza baadhi ya vitu vya kupika. Na baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani. Sikufika nyumbani mapema. Nilikuwa nimechelewa kidogo kwa sababu ya kupita kutafuta baadhi ya vitu vya mama, maana ulikuwa ni usiku. Huwezi kuamini jamani. Nafika tu nyumbani, yani kabla sijaingia hata ndani, nakutana na huyu mwanaume. Nimekutana naye nje ya geti, tena amekaa kwenye viunga vya maua ananisubiri. Nilipata hasira sana mimi. Ni picha gani hii? Ni mambo gani haya? Msikilizaji, hapa ndipo tunapoishia katika sehemu hii ya 4, lakini bado simulizi yetu inaendelea. Tukutane katika sehemu ya 5 kujua mwafaka wa Pamela na ndoa yake. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mwandaaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi Victoria, na hii ni Vee Simulizi. Kama bado hujasubscribe, naomba niendelee kukuomba sana kwamba subscription yako ni ya muhimu sana kwangu. Naomba unisaidie kusubscribe hapo na kubonyeza kwenye hiyo alama ya kengele hapo, ili kusudi pindi nitakaporusha simulizi ama mwendelezo wa simulizi, taarifa ikufikie mapema kwa wakati. Asante, tukutane katika sehemu ya 5.